Ujambo mtazamaji wa PSJ TV, karibu kwenye interview ambayo tunafanya na mashabiki wa Young Africans ambapo watauzungumzia vyema mchezo ambao umetoka kuchezwa hivi punde wa Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao umeisha kwa Young Africans kutoka na ushindi mnono wa mabao 3-0, mabao ya Joseph Guede pamoja na Stephane Aziz Ki. Na hapa mashabiki wa Young Africans watakuja kutoa tathmini yao mchezo waliuonaje, na mashabiki wa Simba Sports Club watapata kuzungumzia mchezo wao unaofuata, hatima yao ikoje mara baada ya kutazama mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate. Mimi ni Alex Mpepo na nyuma ya kamera nipo na Warioba au Hanko Solo, anajulikana kwa majina hayo, na hapa hatuna la ziada kutoka hapa Meridian Bet. Mimi ni Alex Mpepo.
Yaani kwanza cha kwanza ukiangalia mpira ulivyokuwa unachezwa, yaani mpira ulikuwa na kasi kubwa. Umeona. Cha pili, yaani uwanja ulikuwa ni mbaya, lakini wananchi wenzangu wamejitahidi, unaona, kupress ili waangalie mchezo kwamba wanaweza wakaondoka na alama tatu. Cha msingi tunaweza tukawashukuru kwa kazi ambayo wameifanya. Kazi ilikuwa nzito, lakini wamejitahidi kwa mchezo, wamefanikiwa kushinda.
Na matumaini yangu umpata kumuona vizuri kijana Clement Mzize. Vipi kiwango chake alichokionyesha na mnamtarajia nini kama nyinyi mashabiki wa Yanga hapo mbeleni? Maana tunamuona bado ni kijana mdogo na anachokifanya kinaonekana. Kwako kama wewe unamtazamaje yule kijana Clement Mzize?
Yaani cha kwanza Clement Mzize, cha kwanza ni mtu ambaye anajituma, unaona. Anataka, anaipenda timu yake, anaipenda klabu yake, unaona. Ndio maana anaicheza vizuri. Ushaona. Cha msingi tunaweza tukafurahia kijana wetu ni mdogo lakini anajituma kutokana na nini? Na klabu yake. Unaona.
Sawa, nikushukuru sana. Tukumbushe tena majina yako. Sema unaitwa nani?
Naitwa Christopher.
Sawa. Naam, brother, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Thomas Piana.
Ni shabiki wa Yanga au mpenda mpira au kwa upande wa pili kwa Simba Sports Club?
Mimi ni mshabiki wa upande wa pili lakini ni mdau wa soka.
Ila mdau wa soka unaofahamu pia kabisa mpira.
Ndio.
Tumewatazama leo, umesema ni shabiki wa Simba? Tumewatazama leo wachezaji wao Yanga Africans, timu pinzani yenu, mkiona kilichokifanya. Vipi hatima yenu nyinyi ya ubingwa labda kama nyinyi Simba Sports Club?
Kwenye mbio za ubingwa kwa Simba, kwa upande wa timu yangu Simba ni ngumu sana kutokana na by the way Yanga walivyo na mwendelezo mzuri wa matokeo Wana consistency nzuri na wachezaji wao wana hali kabisa.
Performance yao.
Tofauti na sisi kwamba tumekuwa katika wakati mgumu kiasi cha kwamba ukija kupiga tathmini ya mbio za ubingwa inakuwa ngumu sana kwa Simba. Japo hatuwezi kuamua kwamba Simba ndo basi tena katika ubingwa, hamna. Lolote linaweza likatokea, lakini ni ngumu sana kwa Simba kwenye mbio za ubingwa.
Lakini matumaini kidogo yapo kwamba Simba atakuwa mabingwa.
Matumaini lazima tuwe nayo kwa sababu haijaisha paka hiyo imeisha. Haijaisha paka hiyo imeisha. Kwa hiyo matumaini tunaweza tukawa nayo, lakini kwa mwenendo wa Yanga wana nafasi kubwa sana katika kutetea ubingwa wao.
Okay, na ukitazama kiwango cha Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri sana. Na mechi inayofuata nadhani mnakutana nyinyi na Simba Sports Club. Na vipi huo mchezo utautazamaje wewe kama ukiwa kama shabiki wa Simba Sports Club, na ukiangalia Yanga hapo ni fire, wapo moto moto kweli kweli.
Unapokuja swala la dabi, ile inakuwa ni mechi ambayo ni mechi ina upekee yake, ni mechi ambayo inajiweka kivyake vyake sana. Huwezi ukalinganisha matokeo mwenendo wa Yanga na wa Simba kwa sababu hata kama Simba yuko vibaya au Yanga yuko vizuri, lakini huwezi ukakompea na dabi. Dabi kila mchezaji anakuwa na shauku yake, kila timu inakuwa na shauku yake. Kuna utayari ambao kila mtu anakuwa nayo kuhusiana na dabi, tofauti na consistency ambayo yuko nayo Yanga au na matokeo ambayo anapata Simba katika mechi za hivi karibuni. Lakini kiupande wa wenzetu Yanga kidogo anakuwa na hali kutokana na mwendelezo walionao katika mechi za hivi karibuni ukilinganisha na sisi. Hicho ndo kidogo kinaweza kikawafanya wenzetu kidogo wakawa na hali kubwa kuliko sisi ya kujiamini, lakini isitufanye kama sisi watu wa Simba tukajichukulia ni underdog.
uwanjani
Hamna, ile ni dabi na dabi ina aina yake ya uchezaji wake. Huwezi ukalinganisha Simba alivyocheza na EF au alivyocheza na Mashujaa ukakompea atakavyocheza na Yanga, itakuwa tofauti kabisa. Huwezi kwenda na matokeo hayo kwamba Simba kafeli au Yanga anashinda kila siku kwamba ndo Yanga umpe nafasi kubwa, hamna. Dabi bana ina matokeo yake.
Sawa bana, dabi ni dabi, au sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki wa Simba Sports Club. Tukumbushe tena majina yako brother, ulisema unaitwa Sawa, nikushukuru sana.
Thomas Piana. Asante pia.
Sawa, nikushukuru.
David.
Naitwa David. Matumaini yangu umeweza kutazama vyema mchezo wenu dhidi ya Singida Fountain Gate na ameweza kupata ushindi wa mabao 3-0, ushindi mnono kweli kweli. Vipi hatima yenu kuelekea mchezo ujao dhidi ya Simba Sports Club, unauzungumziaje mchezo utakaokuja?
Kwanza mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni dabi. Ila haimaanishi kwamba itatutoa kwenye njia ya ubingwa. Sisi bado tuna matumaini nao kwamba tunaweza tukashinda hiyo game au tukatoa sare. Ila lengo letu kubwa bado ni ubingwa. Sisi tunachoamini sisi, huo ni mchezo mgumu, utabiriki, lolote linaweza likatokea. Ila lengo la ubingwa liko pale pale. Kama shabiki wa Yanga bado na matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakiamini kwenye mpira huu.
Sasa mchezo uliopita ambao mlicheza mwezi wa 11 mwaka jana mliweza kushinda mabao 5-0. Vipi mtaendelea na consistency ile ile kwa maana ya kuangamiza Simba au itakuwaje?
Yani kwa maana ya kikosi, kwa maana ya kikosi na kikosi ambacho kinanipatia matumaini ya kuweza kushinda goli zaidi ya moja.
Ukiwa kama wewe kama mshabiki, matumaini yako?
Na kwa Simba hii ninavyoiona, nina matumaini makubwa na najiamini, nina nafasi kubwa mimi ya kushinda huo mchezo unaokuja.
Kwa Simba unaiona kama underdog kwenu Young Africans?
Sio tu, yani ni maana nimemaanisha kwamba ni dabi, ni mchezo mgumu, ila tukija kwenye uhalisia wa kikosi bado nina matumaini makubwa ya kumpiga zaidi ya goli moja. Japo najua mpira utakuwa ni mgumu, utapata changamoto moja mbili tatu, lakini na matumaini makubwa ya kumpiga.
Ya, tukizungumzia kwa kidogo kiwango cha Clement Mzize leo, naona amewaburudisha kweli kweli wananchi na mmeenjoy kile ambacho mlichokifanya. Naona ameweza kuyakata yale maneno ambayo mlikuwa mmeongelea kwamba mnasema kwamba mchezaji bado mdogo na performance yake ni fupi kweli kweli, lakini leo ameweza kukionyesha kiwango kizuri kweli kweli. Wewe una mtazamaji kama wewe kama?
Nadhani ni mchezaji mzuri na kila siku anaonyesha vitu tofauti. Tofauti yake ni sehemu moja tu, labda eneo la umaliziaji, lakini bado naamini wanayanga tunamwamini na ndio maana hata kocha huwa anajaribu kumpa nafasi.
Brother, mambo vipi?
Fresh vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu kwa jina maarufu Mkongo.
Ni shabiki wa Yanga Afrika au wa Simba Sports Club au mpenda mpira?
Mimi bwana, mimi mnyama.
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 Haya bwana, tumeona hizi siku ngapi hizi zimeweza kutoka taarifa kwamba Young Africans wameweza kufungiwa na FIFA kwa swala la kusajili, na kuna taarifa nyingine juzi hapa imetolewa na TFF kwamba wamefungiwa kuhusu yale mabango ya ile mageti ya Benjamin Mkapa, inatakiwa watozwe faini aweze kufidia ili wapate kulipa pale. Nyinyi kama nyinyi, na wiki ijayo mnaelekea kucheza mchezo wenu dhidi ya hao watani wenu Young Africans, hamuoni kama hii itakuwa fursa kwenu, kwa maana Young Africans wamesha toka kwenye saikolojia, nyinyi itakuwa wepesi zaidi kuwafunga magoli?
Siwezi kusema kwamba anaweza kuruhusi kimchezo au anaweza kwa kimotisha. Ni kwa sababu gani ujue? Kwanza ubora wa Yanga na Simba tofauti. Kwa uchezaji wanaocheza Simba sasa hivi kama na uchezaji wanaocheza Yanga ni tofauti. Kwa sababu Yanga wenzetu wako moto sana tofauti na Simba.
Kwa hiyo wewe unakiri kwamba nyinyi Simba ni underdog kwa Yanga, sio?
Yani kwa muda ujue maisha, kuna kupanda na kushuka. Maana kwa muda huu Yanga muda wao.
Hapo hamna ubishi, Yanga ni bora kuliko Simba.
Yanga ni bora kuliko Simba kwa sababu huwezi kusema Simba bora eti kwa sababu ya Saido. Huwezi kusema Simba bora eti kwa sababu ile nani Jobe sijui anavyomuita Eh.
Omari Jobe. Kwa hiyo kama
Huwezi kusema Simba bora eti kwa sababu ile nani Fred.
Kwa hiyo tathmini yako labda kuelekea mchezo wa tarehe 20, wewe kama wewe utauonaje huo mchezo kwamba mtaibuka na matokeo, maana ushaanza kukata tamaa kabisa. Vipi mtaweza kuipeleka hata timu uwanjani kweli?
Timu uwanjani itaenda, ila brother nikwambie kitu kimoja. Bahati haiwezi karudia mara mbili. Bahati haiwezi karudia mara mbili. Na wasizani kwamba ujue mtu wowote akishaambiwa bwana njia fulani kuna Simba, hawezi akarudia tena njia fulani, njia ile ile tena kupita. Kilichotokea tarehe 5, tarehe 20 hakiwezi kurudia brother.
Ila matumaini yapo kidogo licha ya kuwa nyinyi ni dhaifu kwa Yanga.
Japo kuwa sisi ni dhaifu, ni japo jana tumetoa suluhu na EF, hatuwezi kuruhusu eti kurudia tena kilichorudia tarehe 5 brother.
Sawa basi tu ila sisi siku ngapi tumeona mashabiki wa Simba mnaleta kelele kweli kweli, yani kupitia timu yenu labda. Vipi mashabiki wenzako wenzio unawaambiaje au kupitia hili jambo ile kwamba tumeona kuna kuwa na maneno mengi kweli kweli umu vibanda umiza na mtaani kwamba Simba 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 Simba, wakati wachezaji wapo na mmewasajili kwa bei ghali. Kwa vipi unadhani shida ipo kwa kocha au shida kwa wachezaji wenyewe?
Kwanza
au benchi zima linalohusika na usajili kupitia manager Mo na kina Try Again.
benchi nzima Uongozi mbovu, sio kusema eti wasabu eti wachezaji. Kwanza uongozi mbovu. Uongozi mbovu vipi? Wanawachukua wachezaji wani wachezaji wasio kwa confidence tayari na michezo. Unaelewa? Kama ule Jobo, ule Jobo ana kazi gani yule? Jobo ule ana kazi gani yule?
Lakini simemsajili wenyewe na viongozi wamemuona.
Kumsajili sio hoja blaza. Kumsajili wala sio hoja. Nyinyi Yanga hapo alimsajili nani hapa? Molinga.
Kama Falcao.
Haya, unasemaje yule jamaa? Kaja hapa kwa jina kubwa au Balinya. Kaja Balinya hapa kwa jina kubwa, lakini angalia alichokuja kukifanya.
Lakini tutabaki na pointi moja kwamba mpira ni upepo, huenda wao kama wao viongozi walimuona mzuri na mapendekezo ya Benchika.
Blaza, yani kuna watu pale wamekaa yani kimasilahi binafsi ya kwa wao. Maana sio kwa niaba binafsi ya timu. Maana yani kuna watu pale wamekaa kibinafsi, wanavyojua wao, wanavyoendesha wao, ndo wanavyotaka wao, ndo na sisi mashabiki ndo inabidi tu kwa sasa hivi tutake vile vile wanavyotaka wao.
Wewe sasa hivi endapo hapa Mo Dewji labda anakutazama wewe, hii kero yako unamshauri nini pamoja na benchi zima la ufundi?
Mimi bwana, ushauri wangu uongozi uliokuwepo pale wanompa, yani Mo ano hapa kusajili wanampiga hela. Wanampiga hela. Soma kuzi. Yaani Mo kama anatoa hela yake anapata kusajili pale wanampiga hela blaza. Kwa sababu hawezi kutuletea, haiwezekani hata kama wewe shabiki wa Yanga mwenyewe unakiona kile.
Kwa hiyo ushauri wako unataka Simba Sports Club waunde serikali mpya labda.
Kwanza pale unavunja bei, yani uongozi, yani pale kuna baadhi ya viongozi pale wamekaa kimasilahi kwa wao binafsi. Hasa tikitimo haiwezi kuwa kama hivyo.
Sawa basi brother, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako. Na najua mabosi wa Simba wameweza kufikia vyema huu ujumbe.
Mimi nasema tu bwana yani kilichokupo mwakani wasiangalie sura. Mwakani wasiangalie sura, sijui nani nani kata panga wote. Maana wasiangalie sura, tusiangalie tiko Confidential tu fulani mwaka jana alikuwepo nayo na mwaka hata kuwepo nayo, uongo.
Na kutoka hapa hatuna la ziada. Mimi ni Alex Mpepo, nyuma ya kamera nilikuwa na Warioba au ukipenda mwite Anko Solo. Uwe na wakati mwema mtazamaji wa PSJ TV.